La wazee wa jamii ya Iteso kaunti ya Busia wamejitokeza na kutetea hatua ya waziri wa usalama Kithure Kindiki wa kumtaka naibu mratibu wa kaunti ndogo ya Busia kuhamia soko la Matayos kutoka mjini Busia ambapo ni eneo bunge la Teso Kusini. Wakizungumza na wanahabari baada ya kufanya mkutano na mratibu wa kaunti ya Busia, wazee hao wanasema mzee George Wesonga ambaye anadai kuwa mji wa Busia ni eneo la Matayos hana uwezo wowote kuzungumza kwa niaba ya jamii ya Busia. Wamemuonya Wesonga kujitenga na matamshi yanayoweza kuzua uhasama miongoni mwa jamii za Busia.
Sasa
Pigisha.
Alafu wengine watasupport.
Mm.
Okay.
Sisi Matayos ilikuwa Teso South, na si jambo la kigeni kwamba amerudishwa kwao. Kwa hivyo yale anasema hatukubaliana naye. Yeye anatuona kama sisi si watu, ndio tukasema tuko na numbers, waje tujitenge. Kwa maana kila wakati tukikutana wanasema Mulembe Nation, Mulembe Nation. Sisi si watu wa Mulembe Nation. Kama ni hivyo sisi tu tunajitenga.
Hakuna Busia Elders Council, tumegawanyika. Wateso tunao yetu, au pia kila moja kwa sub county yao wanazao. Kwa maana sasa tunajua Wesonga anatoka Butula, yeye ndio chairman huko Butula. Tumeishi kwa muda mrefu kwa amani, tumeoana, actually we are in laws. Kwa hivyo asituletee maneno ya kutuunganisha, aachane na habari hiyo kabisa.
So mimi naomba Bwana Wesonga kutumia ile enthusiasm yake na akili yake hiyo kutafuta namna ya kuunganisha viongozi wetu wazee na vijana na wafanyabiashara ambao wanaishi katika area hii ya Kenya, ili tutafute namna ya kufaidi kutokana na mradi ule wa Nasewa.
Tunataka kukaa na amani na kila kabila. Kwa hivyo hii maneno ambayo Bwana Wesonga alisema ni kuchochea Wateso na Waluhya. Sisi na Waluhya, we are very peaceful. We need peace all the time.
Na bodi ya barabara nchini KRB imesema serikali imetenga